Hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Tembelea www.baraka1tv.com. Tuko Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Katika kusherehekea miaka 4 ya Mairie ya Uvira, vijana wengi sana walitunikiwa tuzo za heshima, na katika vijana ambao tuliweza kuzungumza nao yuko Bwana Abema Charles akiwa kwa upande wa sinema. Pia nilipiga story kidogo na Mr. Gave Lemwami, msanii ambaye analeta utofauti kidogo katika muziki wa Uvira. Ni miaka mingi yupo kwenye game. Sasa ambacho tutafanya ni kwenda kuwasikiliza wote wawili. Tunaanza na Lemwami, Mr. Gav, and then tunamalizia na Bwana Abema Charles. Asante kwa kuangalia Baraka1 TV. Au ndo wageni ambao nilikuwa niko nao hapa kwenye hizi sherehe za kusherehekea miaka 4 ya Mairie ya Uvira. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, Salum Boaz yuko nyuma kamera, na hii ni Baraka1 TV. Share, subscribe, like na comment ili kuwa kwanza kupata kila notification ya B1 TV. Yeah, Rajab Kiza Kabonga, the one and only town. Kwa mara ya kwanza ndani ya Baraka1 TV niko na Mr. Gave aka Lemwami mwenye bulongo. Kama sawa.
Safi mzee.
Karibu sana ndani ya Baraka1 TV.
Amani, amani.
Amani ndugu.
Asante sana.
Hii ni mara ya kwanza niko na Mr. Gave katika ndani ya Baraka1 TV, licha kwamba tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tungefanya pia kwenye The Planet, kipindi cha wasanii, lakini leo hatupo kwa ajili ya The Planet. Hapa tupo kwenye utoaji wa tuzo. Kama ni tuzo ni vitambulisho ambavyo vinawapa thamani vijana wa Uvira katika sekta mbalimbali. Na Gave amekuwa ni katika sekta ya mwanamuziki, vijana ambao wana influence kubwa katika muziki, na alipata kitambulisho hicho.
Yeah.
Tunataka kujua kwanza anajisikiaje kupata hichi kitu. Gave, umekuwa msanii wa miaka mingi, unafanya thamani ya Uvira katika muziki inazidi kupanda.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwanza unajisikiaje kupata hichi kitambulisho?
Najisikia furaha sana kwanza ona serikali inaanza ona umuhimu wetu. Yeah, ni tambulisho ya muhimu sana na ilikuwa surprise, sikutegemea kama unaweza pewa kitambulisho kama hiki kwa mtu ambaye anafanya fierte ya muziki hapa kwetu, ni kitu kikubwa sana. Hiyo ni ya kushukuru sana. Kesho kutwa tutakuwa wengine.
Na unazungumziaje sasa muziki kiujumla? Kuna wasanii wengine ambao hawapata nafasi hiyo, labda unajisikia tofauti sana. Muziki wa Uvira sasa hivi unasimamia wapi? Uko
Yeah, no, muziki wa Uvira saizi upo sehemu nzuri. Saizi upo sehemu nzuri maana tuko tunajitahidi kufanya kadiri ya uwezo wetu na kujitahidi kwenda angalau kimataifa kadiri ya uwezo wetu, na tunafanya vizuri. Kitu ambacho kinatukosea hapa saizi ni serikali kuwa karibu na sisi, na hii ndio mwanzo. Lakini saizi tunafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri na kila mtu ana uwezo wake, na muziki wetu unaenda vema kabisa.
Una ujumbe gani kwa vijana ambao wako wanakuangalia sasa hivi?
Ujumbe kwa vijana ambao wanaangalia saizi, wasikubali kukatishwa tamaa, wasikubali kukaribisha vivunja moyo katika safari ya maisha ya kazi yoyote. Kama iko na talent fulani afanye tu. Yeah.
Asante, nakushukuru sana. Na hiki Bwana Abema Charles, unajisikiaje kwanza kuwa nominated na pia kupewa hiki cheti ambacho kinakuonyesha kama kijana mwenye influence hapa tarafani?
Naam. Upande wangu mimi ni sikuwa naamini na sikuwa najua kama hili jambo litatokeaga siku moja hapa katika jiji la Uvira. Mimi nilikuwa nipo tu, then nikapata message kwamba katika wale 100 vijana ambao wana influence kubwa katika category tofauti tofauti, na mimi nimo. Sikujua nipo kwenye category ipi, kwa sababu mimi nafanya mambo mengi, ila ghafla nilikuja kuwa surprise kusikia kwamba nimekuwa nominated kwenye kitengo cha filamu kwa kijana mwenye ana influence kwenye upande wa filamu. Nikawa nimeshukuru kwa sababu ukiangalia haya mambo ni mageni Uvira, hayapo on time, hayapo kila wakati. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kwamba ni kitu kikubwa na kinaleta heshima kwenye tasnia ya filamu. Mimi natakiwa tu niwaambie kwamba kila jambo na wakati wake, na utukiwe kuwaswa kwa sababu huwezi kujua kesho utafikia wapi. Lazima kama uko fundi cherehani unafanya kitu fulani, lazima uifanye kama ipasavyo. Kwa hiyo ni ujumbe wangu kwa vijana kwamba fanyeni kazi popote hapo ulipo, ukiwa cameraman, uko sound, uko mtangazaji, uko nani, focus kwa kazi yako, kila jambo linawezekana.